Yaani ni mtu shupavu, ni mtu mweledi, yani ni mtu akiongea mara mbili huwa harudishi nyuma. Yule akisema staki staki, akisema ndio ndio, ndio alimtofua macho fyo.
Mwanangu Nurati,
Abe baba.
dhumuni la kukuita hapa, kuna jambo nahitaji kulifanya kwako, lakini kabla kulitenda hilo jambo, nikupe simulizi kidogo upate kunielewa ni kwa nini nataka kulifanya hilo. Wakati wa uhai wa marehemu baba yangu ama wazazi wangu wote wawili hapa kijijini walinyanyasika sana. Wakati huo wakipitia manyanyaso hayo, mimi nilikuwa na fahamu zangu, najitambua, nilikuwa yote nikiyaona, lakini sina namna ya kuweza kuwasaidia wazazi wangu. Kama unavyojua, katika kijiji chetu ni miaka mingi sana ilikuwa ikiendeshwa na mila. Kulikuwa na tamaduni mbalimbali, lakini kuna wengine walikuwa wakitumia mabavu juu ya vile ambavyo wako navyo ndani ya miili yao, ima nguvu binafsi
Nusu ya kumuua. Yaani kama baki kidogo tu ningemuua. Alafu inavyoonekana mke wako bado anakupenda.
Anipende mimi anipeleke wapi? Wakati alishanikataa. Kanifukuza nikaja hapa. Unajua wanawake wengine ukimwacha tu ndio anajionyesha kwamba anakupenda. Hamna lolote lile, ni wivu tu. Lakini nimegundua kitu.
Na ndio amenipa dawa, unaiona hii. Na itikisa tikisa hapa. Niendelee na shughuli yangu ya kumpaka mdogo wangu basi. Kwa hiyo haya mambo mengine mimi siyajui na sina imani hiyo, na hapa sio wa kwanza kuja. Kashakuja bwana mlevi Chapo. Maganga Chapo amekuja hapa, ameniambia habari hizo hizo, lakini nimekaa nikafikiria, nikaona hapana. Nimerudi kwa bwana Kilonga, kani ile dawa kwa yule baba yangu, nyie nini salama tunalo kanisa. Na naomba mfanye ibada kwa bidii, mfanye juhudi, mambo mengine yaende sawa. Lakini hapa, yani acheni mwenyewe tu.
za kiuchawi na kadhalika. Hivyo basi, kupitia mateso waliyopata wazazi wangu, ikanipelekea na mimi kuingia kwenye utaratibu wa kuhitaji kuwa mkubwa kwenye hiki kijiji, ili familia yangu kuanzia mimi na kuendelea isiwe ni yenye kunyanyasika juu ya mateso yoyote. Na ndio maana unaona kwa sasa ninavyoishi hapa kijijini, hakuna yoyote ambaye anaweza kunigusa. Na hata wewe mwanangu, nilikuwa nahitaji kwamba hata unapopata mume, basi awe ni mume ambaye haguswi au hagusiki, awe ni kisiki ambacho mtu yoyote hawezi kujikwaa nacho. Lakini mwanangu, wewe umeenda kuingia kwenye familia ambayo iko dhaifu, ambayo ukiangalia hata kinga tu ya mili yao hawana. Ikiwa mi baba yako najua fika kwamba naheshimika hapa kijijini na naogopeka, nikipita mwanakijiji anaingia ndani, hataki hata kuiona sura yangu. Nataka na wewe mwanangu uogopeke.
Vipi shemu, mbona unatetemeka? Kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Nakomaa naye mdogo wangu. Kwa hiyo mimi nachokuomba tu wewe fanya safari uende. Mambo yasiwe mengi hapa. Unajitia wewe mkondoo mchungaji, alafu ndo mnakuja hapa hapa mnaanza kuleta mambo ya ajabu hapa.
Danganyiki hivi kwa hivyo mwanamke kama wewe, kwa nini usiniangalie mimi? Sina mke. Kwa nini hujakuja na maneno matamu? Kwa sababu bwana niende pale labda nikaulizie ulizie. Njoo tugae. Tujage roho longosha. Sifanye kazi hizo, yani sina imani na hiyo dini. Mchanganye.
Endapo watakuogopa wewe, mumeo watamchezea, itakuwa hatujajenga kitu. Sasa ndio maana nahitaji uolewe na mume ambaye itakuwa na nguvu binafsi. Sasa basi, maana ya kukusimulia haya yote ili uelewe dhumuni langu ninalolitaka, ni kwa nini nataka kufanya hivyo. Sipo tayari kuona mwanangu unaolewa na yule kijana ambaye hana chochote, ni dhalili tu kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo sitaki hata huyo mjukuu wangu aje kuwa hivyo hivyo, ni dhaifu, hana nguvu ya namna yoyote. Na ndio maana ukaona jana nimekuja na huyo mbuzi na kukupa masharti alale ndani kwako, ili leo niamkie kazi yangu kwako.
Kazi gani hiyo baba?
Ninachokihitaji hicho kiumbe kitoweke ndani ya mwili wako.
Baba, mtoto wangu ana makosa gani baba? Sawa babangu, unahitaji mwanaume anayenioa awe na nguvu, awe shupavu. Hata mimi nimeridhika, niko tayari kwa hilo. Lakini baba, tayari hili lishatokea, tayari na ujauzito. Kwa nini nisizae nikalea mwanangu halafu nisiolewe na ule mwanaume, niolewe na huyo shupavu unayemtaka wewe?
Ameshuka katika kijiji hiki, kijiji cha Marenga. Ninalo neno siku ya leo, liko neno moja la yule aliyekufa siku ya kwanza, siku ya pili akawa kaburini, ya tatu akafufuka. Nami niko mahala hapa kwa ajili ya kukomboa kijiji, niko mahala hapa kwa ajili ya kusema na mtu mmoja ambaye anahitaji kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninahitaji mtu mmoja tu ambaye anahitaji kumpokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama neno la Mungu linavyosema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Acha nikwambie mtu wa Mungu, acha nikwambie mtu wa Mungu, maneno ya Bwana hayajapita kamwe, bado yanaendelea kuishi. Yuko mtu mmoja aliyekufa msalabani kwa ajili ya wote. Ni neema tu ambayo inahitajika. Yamkini umesumbuka na matatizo mengi, yamkini umesumbuka na matatizo mbalimbali, umerogwa na kila kitu ambacho kinakusumbua. Leo ninakuja kutatua katika kijiji hiki. Sogea hapa karibu.
Jina langu mimi naitwa Maganga, ila ukiweka Maganga Chapope na kuchukua ulaibiki.
Mdogo wangu, nimepambana na nimeenda kutia unyonge. Mimi kaka yako maswala ya kutia unyonge siyataki, lakini wewe umefanya nimeenda kutia unyonge, nimeenda kujishusha. Yule bwana akanipiga bakola tatu takatifu. Tena nimejaradia, akaniambia toki jaradio huko. Nikapigwa bakola tatu. Lakini yote kwa yote, wewe ndiyo sababu, ndiyo chanzo. Unaambiwa bana, mtoto akajisaidia kwenye mkono, unabidi unawe usiukate. Mimi sasa sijanawa sasa, bado niko nao hivyo hivyo, nikasema naenda nayo hata ukinuka mimi nao hivyo hivyo, imadi unihakikisha kwamba ule mkono sijaukata. Nimeenda kwa bwana Chendu, gwiji wa kijiji hiki, mwenye utaalamu wake wa usiku, anatamba.
Siku zote hata shule huko mliposoma, endapo mwanafunzi umekosea unapewa muda wa kujisahihisha. Kwa hiyo kama ulikosea umebeba ujauzito, mimi ndo nasahihisha. Sihitaji kuona ujauzito kwako.
Hapana baba, usinifanyie hivyo, mimi siko tayari. Ungeniacha tu babangu, nikailea hii mimba, nikazaa, halafu nitaolewa na huyo mwanaume shujaa na shupavu anayemtaka na sio yule. Ila mwanangu uniachie, ana makosa gani baba mwanangu?
Sitaki kubishana na wewe. Toa mikono yako hapo. Nurat, unanifahamu. Nimesema toa mikono yako. Toa mikono yako hiyo.
Mtoto wangu. Baba, kwani unanifanyia hivi babangu?
Na sio hilo tu, ninachokihitaji kingine, wewe urithi mikoba yangu.
Baba, mimi siko tayari, kwa nini unanifanyia hivi?
Mimi nimetoka huku. Nilikuwa natoka huku, si ndio? Nikakuona kwa mbali. Nikajiuliza, uchizi mwehu au mokota makopo? Kumbe baba paroko. Ko baba, wewe kuniambia na wewe unatembeaga na mafuta? Ah, kudadeki au mafuta unipaki basi. Kama ndio nyewe mnaotembeaga na mafuta, mmefeli. Yaani hiki chuma cha reli basi.
Kijana, maneno ya Mungu yanasema ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15. Yesu akamwambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeye aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tafadhali na kuomba uweze kupokea wokovu kijana.
Shida ndo inaanza hapo. Alafu kingine nimekuja kuona baba, tai kumbe tai zinavaliwa hapa basi. Mimi nimechinga hapa kudadiki. Baba umefeli. Yaani kama umekuja kwenye hichi kijiji, wewe umetokea mkono wa kushoto, utarudia mkono wa kulia. Kia Mungu nakwambia.
Amenipa dawa na amenipa masharti kwamba nikupe dawa utanawa. Na heri itakuja utaona, ila hataki ukaribu na mwanae. Tuambiane hapo ukweli hapo. Umeona bwana? Na ukipona na shamba kule nimelianzisha. Tuambiane ukweli hapa kwa tukubaliane mambo maagano chikavu. Na shamba lipo nimelianzisha kule. Sio niende kulima peke yangu nikatafute peke yangu mimi ndo nihangaike, wewe ulale ndani tu ugoko juu, hapana. Unanawa hii na jembe nimenunua chapa jogoo ipo. Iko full ngwamba na nimekununulia na panga. Chapa tembo, ushawahi kuiona hiyo? Ipo. Yote kwa yote kilimo kwanza. Sawa baba.
Kaka, kama umepambana kwa ajili yangu kaka, nakushukuru. Endapo nikiona kaka yangu nitakutii. Chochote utakachoniambia kaka, lazima nikusikilize, maana wewe ndio umetangulia kuiona dunia, wewe ndio umetangulia kuliona jua kaka yangu.
Yes, kama shetani. Yaani vijana wa sasa hivi mpo maruhani maruhani, sijui mnavuta bangi, sijui inakuweje, mnaitikia vizuri hapa. Sawa kaka, nimekuelewa. Nitatii, utatii. Wewe angalia kama watu hawajatiririka, utasema tii au wataka tiririka.
Naona unanyengeleka tu hapo. Hey. Unaleta kipara hapa, watakupiga shoti moja tu. Dadeki. Nywele zote hoi. Hichi kijiji mimi si ndo nakijua. Na peke yangu tu kwenye hichi kijiji mimi wananiogopa. Wachawi, kudadeki wananiogopa. Umefeli basi.
Hichi kijiji naenda kukikomboa kwa jina la Yesu.
Ala, unaenda kukomboa hichi kijiji. Wewe unakuja kudedi humu, unakufa unafariki. Afu ndo unaanguka. Mimi nakwambia, wewe kijiji ukikomboe na babako, wamekuja wengi kama wewe. Wewe si mrefu kwenda chini, kuna wenzio warefu kwenda juu walikuja humu na wakashindwa. Mimi naenda na unikome usinzoea, kia Mungu nakwambia.
Dawa ndio hii hapa. Una uioni kumbe. Ngoja nikushikishe. Ah, shika. Beba mwenyewe mzigo wako wa lawama huo. Hii ni dawa. Utapaka. Umeona bwana? Fiat. Kama ukiona uendelee kupaka. Na kingine utachokiona paka, yani kifutike, yani usione mwanamke mtoto wa mtu, usione mke wa mtu, yani achana nao. Ukiona paka, yani endelea kupaka tu hivyo hivyo. Ukiona kinakushawishi kinakuja paka.